Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tarehe ya 13 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni MCL Magazetini, nafasi ambayo kila asubuhi unaipata ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Lengo letu ni wewe uweze kwenda kununua na kujisomea habari hizi kwa upana kabisa. Mimi naitwa Exaudi Mtei na leo ninayo magazeti matatu. Gazeti ni Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na bila kupoteza muda tuangazie kilichoandikwa kwenye Mwananchi la leo, ambapo jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Moringe Sokoine, na kulikuwa kwenye mjadala mbalimbali kuhusu siasa na masuala mengine ya Tanzania, ambapo kwenye Mwananchi leo ameandika Bashiru aitahadharisha Tanzania dhidi ya machafuko, akizungumza jana pale kwenye maadhimisho ya kifo cha Edward Moringe Sokoine, waziri mkuu wa zamani. Watu mbalimbali wamezungumza jana, habari hiyo nzima kwenye Mwananchi inapatikana, nunua uweze kujisomea kwa upana kabisa. Mke wa Jaji Francis Nyalali azungumza kwenye Mwananchi, ameandika mke wa Jaji Francis Nyalali asema mume wake hakumwachia stresi, familia yake imetulia. Mazungumzo yote ya mke huyo wa jaji wa zamani Francis Nyalali kwenye Mwananchi la leo wameandika kwa upana kabisa. Wanafunzi wawili wawekwa kinyumba hai. Hiyo ni habari pia ambayo imepewa kipaumbele kabisa kwenye Mwananchi la leo kutoka Hai, utasoma kwa upana kabisa. Lakini kwenye Mwananchi bado mjadala mzito ni ripoti ya CAG. Watu mbalimbali wamezidi kuichambua, lakini pia habari kuhusu ripoti hiyo kwenye Mwananchi usikose. Lakini pia mijadala mikubwa ya wabunge pale Dodoma, kumbuka bunge linaendelea, yote inapatikana kwenye Mwananchi usikose. Pia kipengele cha starehe kwenye Mwananchi la leo katikati pale kuna makala zako nzuri kabisa za starehe leo. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi la leo, unaweza ukanunua ukasoma. Tuangazie Thecitizen ambapo wanaandika kwa lugha ya Kiingereza na habari yao kubwa leo ni CAG aonyesha kwa nini mfumo wa rufaa hospitalini umefeli. Bado ni mjadala mzito wa ripoti ya CAG ambayo ameisoma juzi pale Dodoma. Utasoma, ameeleza kwamba CAG ameonyesha kwa nini mfumo wa rufaa hospitalini umefeli. Habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Thecitizen. Serikali kukutana na wazalishaji wa mifuko ya plastiki, na hii ni kufuatia kupiga marufuku matumizi ya mifuko hiyo na uzalishaji wake kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Sasa serikali imetangaza kukutana na wazalishaji wa mifuko hiyo kuona njia mbadala ya kufanya baada ya agizo hilo ama amri hiyo. Kwenye Thecitizen kuna habari hiyo. Lakini habari nyingine kwenye Thecitizen kama Mwananchi ni habari ya kumbukumbu ya kifo cha Edward Moringe Sokoine aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Wameandika mengi kuhusu kauli za viongozi mbalimbali ikiwemo pia kauli ya Dr. Bashiru, katibu mkuu wa CCM, kuhusu amani na kuwaasa wa Tanzania kuilinda, kujiepusha na machafuko. Habari hiyo nzima na viongozi wengine wengi waliohudhuria pale na kuzungumza mengi kwenye Thecitizen imeandikwa, usikose nakala yako. Serikali yashinda kesi katika mahakama ya Marekani ni habari nyingine pia kwenye Thecitizen la leo. Ni kesi gani, mahakama gani? Utapata undani wa habari hiyo kwenye Thecitizen. Tuangazie habari za michezo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari ni nyingi, lakini kubwa leo, habari inayozungumzwa sana ni kuihusu timu ya Simba ambayo leo inatupa karata yake muhimu sana pale Lubumbashi, Kongo, kukabiliana na mabingwa wa Kongo DRC ambao ni TP Mazembe kwenye mchezo wa pili ambao unapigwa pale Kongo baada ya mchezo wa kwanza kutoka sare ya bila kufungana kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mwanaspoti leo ameandika Simba waitikisa Mazembe kwao au sema wachimba mkwara. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye Mwanaspoti, lakini wameandika pia uchambuzi mzito wa mbinu mpya ambazo Simba itazitumia leo kuhakikisha kwamba inaondoka na ushindi kwenye mchezo huu muhimu ambao kama Simba itafanikiwa kushinda manake itafuzu kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Soma habari hiyo na vikosi vyote vya timu zote mbili vitakavyocheza leo jioni kwenye Mwanaspoti. Kocha Yanga wala hajashtuka na issue ya Yondani baada ya Yondani kupewa kadi nyekundu juzi kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera amesema wala hajashtuka na ishu hiyo ya Yondani kupewa kadi. Lakini pia kwenye habari nyingine wameandika madogo wa Serengeti Boys wapewa dili kuaga umasikini, tukiwa tunaelekea kuanza kwa michuano ya AFCON ya Afrika ambayo inafanyika Tanzania. Serengeti Boys wamepewa ahadi kemkem za kuaga umaskini. Ahadi gani hizo? Basi soma Mwanaspoti la leo, wameandika kwa upana kabisa. Ole Gunnar Solskjaer ana sura 5 za kazi, kocha wa Manchester United. Makala hii nzuri kabisa ya kusoma Na kumfahamu vizuri kocha huyu mpya kabisa wa timu ya Manchester United. Lakini pia nikukumbushe leo kwenye Mwanaspoti wameandika uchambuzi mzito wa michezo ya vijana ya AFCON ambayo inatarajiwa kuanza kesho Jumapili tarehe 14 hapa Tanzania, na utasoma uchambuzi mzito, vikosi mbalimbali ambavyo vimetua hapa, lakini pia historia ya michuano hii yote kwenye Mwanaspoti la leo. Matokeo mengine ya timu ya michezo mbalimbali Ulaya na Afrika utaipata yote kwenye gazeti lako la Mwanaspoti la leo, usikose nakala yako. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yako matatu, Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Kazi yako wewe ni kuyatafuta mtaani kwako na kununua na kujisomea kwa upana kabisa habari hizi nilizokusomea hapa na nyingine nyingi ambazo zinapatikana huko. Lakini pia kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya zinapatikana mtandaoni. Tafuta uweze kujisomea habari hizi, zipo zote kwa upana wake. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi. Lakini muhimu zaidi ni wewe kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Sina la ziada, mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie weekend njema.